What up my beautiful people, it's a brand new day na hizi ni updates za kimichezo kutoka PMTV. Na kwenye update hizo bwana, sisi tumeamua kudeal na mchezo wa jana, mchezo ambao ulizua tafrani kubwa, na hii ni kutokana kwa kuhamishwa viwanja vingi mno. Hapo awali ilitakiwa ipigwe kwenye dimba la Sokoine pale mkoani Mbeya, lakini ikapelekwa uwanja wa Ali Hassan Mwinyi huko Tabora, lakini hatimaye ikapigwa katika dimba la Jamhuri pale Dodoma. Sasa mechi hiyo ilitamatika kwa wageni Young Africans kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao ambalo liliwekwa kimiani na Laurindo Depu akiwa anafikisha mabao 6 kwenye ligi kuu ya Tanzania bara toka ajiunge na klabu ya Young Africans katika dirisha dogo la Januari. Sasa goli ambalo lilifungwa ni kama limeleta kadhia na tafrani. Wapo watu ambao wanaamini kutakiwa kuwa faul kwa sababu ulikuwa ni mpira wa kutenga. Laurindo Depu akanufaika na save ambayo alifanya Musa Mbisa. Sasa mchambuzi wa masuala ya mpira wa miguu hapa nchini Tanzania, nikiwa namzungumzia Wilson Oluma ama unaweza kumuita mzee wa Jambia, kupitia ukurasa wake mama wa Instagram, yeye ameandika hivi kuhusiana na swala zima la faulu ambalo lilitokea jana, lakini pia goli ambalo lilifungwa na klabu ya Young Africans. Ameandika hivi: sema mpira wetu umefika hatua ya ushabiki wa kishamba sana. Yaani watu wa mpira hatuwezi kukubaliana kwenye jambo la mpira hata kama ukweli na watu wengi wameona. Never. Mtu anasema hii sio foul kwa sababu Mutinda hapo amecheza mpira. Nani anasema huwezi kucheza mpira na ukacheza foul pia? Huu mpira hapa Allan Okello amejitahidi sana kuuficha kiasi ili Mutinda aupate, ni lazima amcheze Okello kwanza. Hiko ndo exactly ambacho kimetokea hapo. Kwangu mimi kwenye hili goli mtu wa kumlaumu ni huyo Mutinda na golikipa Musa Mbisa. Una timu yako yote kwenye box hapo, unaendelea kuzinga tu, Allan Okello haendi popote kwa sababu umemnyima vision ya goli. Zaidi labda angeendelea kupasia tena na tena. Musa Mbisa sasa ndo kabisa kamwekea Depu mguuni, funga kaka. Ule mpira wala ukuwa na nguvu kubwa, ilitakiwa panchi yake iende mbali na pembeni ya goli. Hayo ni mawazo ya Wilson Oluma kuhusiana na Mutinda aliyefanya foul, lakini pia Musa Mbisa aliyefanya save ambayo ilitua miguuni kwa Laurindo Depu, naye bila hiana akaweka mpira kimiani na kuipa klabu yake Young Africans ushindi wa bao 1-0 na kuifanya klabu hiyo rasmi kufikisha points 35 katika msimamo wa ligi kuu akiwa wanaongoza akiwa wamecheza michezo 13. Wewe pia unao fursa ya kuacha maoni yako kuhusiana na foul ambayo ilichezwa na Mutinda. Je, ni foul ama sio foul? Unaungana na Nsajigu ambaye anasema ilikuwa foul, ama unaungana na Oluma ambaye anasema ilikuwa ni foul? Lakini pia unayo nafasi ya kuacha mawazo yako kuhusiana na alichokifanya Musa Mbisa. Alitakiwa kufanya bora zaidi ama pale alichokifanya ndio kilichokuwa kinastahili? Lakini wakati unafanya hivyo usisahau PMBet bwana, wamekuja kivingine kivingine, na wao wamekuja kwa ajili ya kuhakikisha wanaboresha maisha yako. Wanaboresha kwa kukupa pesa ambazo utashinda baada ya kuweka mkeka wako, lakini hawaishii hapo, wao wanakupa gari ambalo linatoka kila baada ya wiki 5. Kama utafanya bashiri zako na utashinda mkeka, utaingia kwenye draw ambayo inashindanishwa kila baada ya wiki 5 na mmoja anajishindia Toyota IST. Website yao ni pmbet.co.tz. Mimi naitwa Raymond Elias.